Katika kazi ambazo nimetaja kwamba tumezifanya kupitia kituo chetu cha msaada wa kisheria, tuliweza kugundua kwamba kuna changamoto kubwa ya utelekezaji wa watoto wilaya ya Rufiji. Utelekezaji wa watoto umetokana na talaka holela, na watoto wanapokuwa wametelekezwa hawaendi shule. Ukienda kwenye shule ukichukua takwimu, kuna utoro, watoto wengi wameacha shule. Ukifuatilia takwimu, kuna watoto wengi wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tunapozungumzia elimu bora, basi vipengele hivyo tunatakiwa kwa umoja wetu tuvizingatie. Tunapozungumzia na stadi za kazi, tunamaanisha kazi za mikono ili kujenga ujuzi, lakini ujuzi huu unajengewa mtoto kulingana na umri alionao. Mtoto atafundishwa kazi, watoto nafikiri wanatusikiliza, utafundishwa kazi kulingana na umri wako, na sio mtoto anaachwa asubuhi mpaka jioni anazurura, anacheza, anazunguka barabarani. Kwa hiyo kauli mbiu hii inaturudisha kwenye kumjenga mtoto kwa ujumla wake. Kupitia maadhimisho haya, mgeni mpendwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali na wadau wengine ni kama tunakumbushwa kuandaa mipango thabiti ya kuwaendeleza watoto na kukuza uelewa wa wazazi, walezi, jamii kuhusu utatuzi wa changamoto zinazowakabili watoto wa Afrika na kuzitafutia ufumbuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, taifa letu limekumbwa na janga la watoto kufanyiwa ukatili uliokithiri. Na kutokana na kazi zetu katika wilaya hii, tunajihusisha kwa karibu kabisa kutoa elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Na ukatili unapofanyika katika jamii, wanaoathirika wengi ni watoto. Watoto wamelawitiwa, watoto wamebakwa, watoto wamepokea vipigo hadi kuchomwa mikono, watoto wanatukanwa matusi makubwa na wazazi, walezi ambao waliotegemea wawalee, watoto wanachapwa viboko. Jamii imeingia katika kutafuta fedha zaidi kuliko kufanya malezi ya watoto. Tunapoifanya maadhimisho haya, siku hii pia inatumika kuwasikiliza watoto wakielezea changamoto zao na nini wangependa kufanyiwa na wazazi na jamii inayowazunguka. Watoto hawa kuna baadhi walifundishwa katika mabaraza ya watoto hata katika wilaya ya Rufiji nini ambacho wanaweza wakakizungumza katika jamii, wangependa wafanyiwe nini. Na wakati tunatoa mafunzo, watoto waliongea mambo mengi ya kusikitisha, na mwisho wa siku walijaribu hata kuuliza, sisi kama watoto, ukiwa umefanyiwa hili au lile, tunaripoti kwa nani? Kwa hiyo tumeendelea kuwajengea uwezo katika mashule, hata kuelewa iwapo unakutana na ukatili ni wapi namba mahali pa karibu ambapo unaweza ukafikisha hitaji lako. Kauli mbiu hii pia inatoa wito kwa wazazi, serikali na wadau wengine kuzingatia wajibu wetu katika kuimarisha mifumo ya ulinzi na makuzi ya mtoto ili waweze kukabiliana na changamoto ya ongezeko la vitendo vya ukatili nchini, pamoja na kutoa haki sawa kwa watoto wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliosimama tunawakilisha shirika la dini, lakini katika utendaji kazi wetu tunafanya kazi kwa kujumuisha jumuiya yote, na kauli mbiu yetu tunatumia kauli inayosema dini mbalimbali, upendo, haki na amani, tukimaanisha wote ni jamii moja. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya mambo ya maendeleo tunaufanya kwa jumuiya nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapofanya maadhimisho haya basi hatuna budi kuungana sote kukemea vitendo viovu wanaofanyiwa watoto katikati ya jamii kama kubakwa, nimekwisha kusema, kulawitiwa, vipigo, matusi, kutelekezwa.
Watoto kupewa mimba katika umri mdogo, hili ni janga la kitaifa. Hatuwezi kukataa, ushahidi tunazo, takwimu zipo mashuleni, walimu wanafahamu. Mtoto katika umri mdogo anapewa ujauzito, ule ni ukatili, na ukatili huu hatuwezi kuutofautisha na ule ukatili uliofanyika pale Soweto mwaka 1976, hata watoto wakaingia barabarani na kuandamana. Kwa hiyo kama wazazi, jamii, tunatakiwa kuwapa watoto hawa ulinzi ili na wao waweze kuifikia ndoto yao kama ndugu zao tulivyosimama hapa tunafanya kazi, na wao wangetamani siku moja awe askari mkubwa kabisa kwenye jeshi, awe mwanajeshi kama aliyepo hapa, awe mkuu wa wilaya, awe rais. Lakini kama hatutawapa ulinzi na kuifanya elimu jumuishi kama kauli mbiu inavyosema, basi tutakuwa na taifa la watoto wenye kuonewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya yetu hii bado inakabiliwa na hizo changamoto vya uwakilishi, madiwani, wabunge. Mnapokuwa mnazungumzia swala la afya ya mtoto, tusisahau hili jambo. Na tumemshukuru Mungu mwaka huu bajeti iliyopita mwezi huu wa sita imetoa ushuru wa taulo za kike ziwe hazina ushuru kupitia programu hii ambayo tunaifanya, na ni kupitia shirika hili la msaada la Norway. Mkutano ulifanyika pale mjini Moshi. Mkuu wa kanisa wakati ule wa KKKT Askofu Dr. Frederick Shaw alitoa tamko mbele ya waziri wa fedha na wamelifanyia kazi. Basi na sisi kwa kauli hiyo hiyo tena tunarudia hapo hapo kuomba tena madiwani wetu mpo, mkuu wa wilaya, uongozi mzima na viongozi wote wa chama, serikali, jamii kwa ujumla, wazazi, tunaomba taulo ya mtoto wa kike itolewe bure mashuleni. Ikiwa kondom zinatolewa bure kwenye mahoteli, kwenye magesti zimewekwa bure, lakini zinatengenezwa na zinalipiwa gharama, basi tuone umuhimu wa hizi taulo zitengenezwe, wapelekewe watoto wa kike. Wanapata mateso makubwa, ni tu labda wazazi hatufahamu. Tunaomba tunapokuwa tunafanya matukio yoyote tusisahau kutoa msaada huo, tusisahau kushirikisha mashirika mengine kila mara tuweze kutoa huo msaada, kwa sababu kama tunataka kuwa na elimu jumuishi na mtoto wa kike aweze kuipata elimu kama mtoto wa kiume, kuna siku ambazo anashindwa kwenda shule, mzunguko wake ni siku 28 ndani ya siku 5. Ndio maana maadhimisho haya yanafanyika tarehe 28 mwezi wa 5. Maana yake ni hiyo, tutaweza kuwasaidia wote, watakuwa na elimu nzuri, watakuwa na elimu ambayo tumejumuisha kila kitu. Kwa hiyo kwa ujumla pia naomba niseme watoto tunatakiwa tuwatii wazazi, tunatakiwa tujue haki zetu, tusome vizuri na tuwasikilize walimu, na wanapofanyiwa utendo chochote cha ukatili, basi wa kwanza kumripotia ni mzazi, utaripoti kwa mwalimu, utaripoti kwa kiongozi wa kijiji na wanajamii wengine. Nafikiri kutokana na muda niishie hapo, lakini pia tunawashukuru sana kwa ushirikiano kama wilaya. Tumeshirikiana vizuri sana kwenye shughuli za maendeleo kupitia ofisi yako, hatujawahi kukwama. Tunashukuru sana na